Kwa hii nyumba kuna shida. Kwĩna thĩna gũkũ. Njeri, ũka. Ũka Njeri. Nataka unielezee na nielezee. Kuna shida gani? Nikinunua kiberiti leo, kesho kiberiti hakuna. Alafu nikiangalia huku kwa hata huko kila mahali napata vitu hizi miti za kiberiti, miguu ya kibiriti Njeri. Umetafuna, umetafuna, alafu unarusha pale. Nataka unielezee shida iko wapi? Nielezee kwa nini Njeri, kwani umeingia devil worshiper? Korutagira ngoma igongona? Unatolea ngoma igongona ama shida iko wapi? Hapana, hapana, hapana Njeri, lazima unielezee. Nielezee kiberiti unatafuna kwa nini? Hapana, hapana Njeri, nielezee, nataka kusikia. Hapana Njeri, unataka kunipeleka mimi nikatwe shingo. Juu nikitoka tu nikirudi kiberiti kwisha. Kiberiti Njeri, kila kitu kwa hii nyumba. Umeangalia tu ukaona ni kiberiti. Si hata afadhali ukule kitunguu, ninaweza elewa ni chakula, lakini sasa miti. Si basi uniambie niende ninunue mti mzima nikuletee hapa ukitafune ukihune basi. Ai. Wacha niongee na pastor nione kama hii kitu tunaweza elewana. Halo? Mũtungatĩri. Kunaendelea aje huko kwa mahali huko? Oh, hata sisi tuko salama. Na Mwathani. Sasa nilikuwa niko na kashida fulani, ninataka unielezee. Njeri, huyu mtoto wangu, si unamjua huyu msichana mwenye aliingia form 2 juzi? Sasa mimi mbegu gani? Ehe. Ati Mungu amekuongelesha? Akakwambia nini? Ati Njeri ako na wazimu? Wasimu? Ehe. Alafu mlikuwa na Mungu wapi ndio akakwambia? Akakwambia anahitaji maombi. Na lazima wewe umuombee. Okay, hata mi naongeanga na Mungu kama anahitaji maombi tu ninaweza muombea mimi. Kama tunapanda mbegu, hiyo mbegu wacha tutapanda siku ingine. Mimi sipandi mbegu, wacha nimuombee mimi mwenyewe. Sawa? Haya, thank you. Okay. Mumetuzoea sana nyinyi wachungaji. Sasa ninapanda mbegu ati ndio Njeri aombewe, si hata mimi ninajua kuomba. Kwenda huko. Hai.